Jamani, hii nataka nitoe homework leo. Leo natoa homework ambayo kila mtu anisikize vizuri.
Mhm.
Dirisha limefungwa la usajili tayari Na kila timu imeshafunga usajili wake.
Ndio. Ndio.
Wenye 14 na 14, wenye ngapi na ngapi watajua wenyewe wa kimataifa hao.
Ndio.
Sasa huyu ni mchezaji wa kimataifa amesajiliwa katika kipindi hiki Edu. Naambia wanaonisikiliza, wanaoniona YouTube na watakiona clip hii Instagram. Kuna mchezaji kasajiliwa kipindi hiki. Wakimuona anacheza dakika 90. Yaani wakimuona anacheza dakika 90. Mimi nitakopa pale waje waniite na niliu.
Naniliu.
Wa timu gani kubwa?
Timu zote hizi kubwa, timu zetu hizi kubwa hizi. Zote ambao wamesajili wageni wapya.
Mimi nishaanza kuzitafuta.
Ana shida gani?
Mpaka kwanza wao wathibitishe.
Kacheza 90.
Afu baada ya hapo mimi ndio nitakuja kuambia kwa nini niacheze dakika 90. Mimi hapa. Sababu mimi mwenyewe nimeambiwa muda mrefu sana.
Utarudia.
Nikasema nachunguza kwanza, sitaki kusema hivyo. Nilivyochunguza ndio maana nikachukua hii homework. Nikaja kuwapa watu wote na wafanywe kazi.
Ndio.
Wakimuona nikapiga hesabu mpaka michezo ambayo itakayochezwa ligi kuu 30. FA mpaka ukifika finali 6 ama 7. Ukija hapa Champions League labda bahati mbaya ndio umebahatika mpaka robo finali kwa mchezo kama unapata kama mchezo kama nani 10 hivi nipata hapa. Alafu kuna sio ile ngao ile, unajua zile kama timu yako inacheza ngao ile, kuna kama mchezo mmoja hivi. Ukija siku kwenye nani ligi ya muungano ile. Kama kuna timu mechi kama 5 ama mechi 4 Mapinduzi.
Mapinduzi ya.
Kwa kujumlisha hapa kuna mechi kama 56 hivi zinapatikana.
Akicheza
Wakimuona katika michezo hata 10 tu.
anacheza dakika zote 90.
Dakika 90. Yaani kaenda juu, karuka, kalala, ka slide zile, kapambana ile. Mimi niko pale.